Jina lake takatifu.
Amina.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Let us pray.
Tuombe.
Dear Father, God Almighty, in the name of Jesus,
Baba mpendwa, Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu,
all the praise, thanksgiving, and glory and honor belongs to you this wonderful day.
sifa zote, utukufu, heshima ni zako asubuhi ya leo ya ajabu.
We are gathered, Lord, to worship you and to give you all praise
Tumekusanyika Bwana kukuabudu na kukupa sifa zote,
because you are our Father.
kwa sababu wewe ndiwe Mungu wetu, Baba yetu.
You are the King of kings and the Lord of lords,
Wewe ndiyo Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme,
the only Savior that is in the world.
Mwokozi wa pekee aliyeko duniani.
I pray that you anoint this service with the power of the Holy Ghost,
Nakuuliza ukatie mafuta ibada hii kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
that you speak your word to each one of us, Lord.
kwamba unene neno lako kila mmoja wetu.
Pour your Spirit upon this service, Lord.
Kamimine Roho wako juu ya ibada hii,
Anoint the praises and the singing, Lord.
katie mafuta nyimbo na sifa,
Let the word of God truly prevail also in every heart.
na neno la Mungu kwa kweli liweze kushinda kila nafsi.
Speak a word of power and authority
Nena neno lako lenye nguvu na mamlaka
that is going to carry us through many years, Lord.
ambalo litatubeba hata miaka mingi,
And let the word of God prevail in this city.
na neno la Mungu liweze kushinda hata katika mji huu,
Let your power, O Lord, be seen.
na nguvu yako wewe Bwana ikaonekane,
Let your presence be known
na uwepo wako Bwana ukajulikane
in the midst of these people.
kati ya watu hawa.
Have your way, Lord, mightily this day.
Ukapate mwenendo wako kwa ukuu siku ya leo,
Let it please you to save many souls in this place.
na upendezwe Bwana kuokoa nafsi wengi mahala hapa,
Bring your deliverance like never before.
ukaleta ukombozi wako jinsi ambavyo haujawahi leta.
Let the holy word of God, O my Father, to be in our lives.
Neno takatifu la Mungu Baba yangu liwe katika maisha yetu,
And as many as shall believe,
na kwa wale wote watakaoamini
let it please you, Lord,
ukapendezwe Bwana
to manifest yourself mightily
kujidhihirisha kwa ukuu katika maisha yao.
in their lives. Thank you, God Almighty.
Asante Mungu Mwenyezi.
Sanctify everyone that is here, Lord.
Takasa kila mmoja aliye mahala hapa,
Let thy word have the preeminence.
neno lako lipate upenyo,
Let the Holy Ghost, O Lord, move mightily.
na Roho Mtakatifu aenende kwa ukuu, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ndiyo Mungu peke yako.
For you are God and God alone. Thank you for every soul, Lord.
Ni asante kwa ajili ya kila nafsi Bwana, kila mtoto mdogo, pata njia yako Baba yangu.
Every young child, Lord Jesus. Have your way, my Father. I pray this prayer in the name of Jesus Christ.
Naomba ombi hili katika jina la Yesu Kristo,
And everybody say amen.
Amen.
na kila mmoja aseme amina.
Amina.
Say a big amen, amen.
Amen.
Semeni amina kwa sauti kuu, amina.
Amina.
I want to read a verse in the book of Psalms. You may sit down.
Naweza keti, nitasoma andiko katika kitabu cha Zaburi.
The book of Psalms
Katika Zaburi
36.
mlango wake ni wa 36.
Psalms 36.
Zaburi mlango wake ni wa 36.
Verse 5.
Mstari wake ni wa 5.
Thy mercy, O Lord, is in the heavens, and thy faithfulness reacheth unto the clouds.
Ee Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni.
How excellent is thy loving kindness, O God. Now let's continue. Verse 6. Thy righteousness is like the great mountains, thy judgments are a great deep. O Lord, you preserve man and beast.
Haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu. Ee Bwana, unaokoa wanadamu na wanyama.
How excellent is your loving kindness, O God. Therefore the children of men put their trust under the shadow of your wings.
Ee Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako, wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako.
They that shall be abundantly satisfied, they shall be abundantly satisfied with the fatness of your house, and you shall make them drink of the river of your pleasures.
Watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha zako.
Amen.
Amina.
For with you is the fountain of life.
Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In your light shall we see light.
Katika nuru yako tutaona nuru.
Amen.
Amina.
Oh, continue your loving kindness unto them that know you.
Wadumishie wakujuao fadhili zako.
Amen.
Amina.
And your righteousness to the upright in heart.
Na wanyofu wa moyo uaminifu wako.
Let not the foot of pride come against me,
Mguu wa kiburi usinikaribie,
and let not the hand of the wicked remove me.
wala mkono wa wasio haki usinifukuze.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
The servant of God, the king, the prophet David,
Huyu mtumishi wa Mungu, nabii mfalme Daudi,
had known the Lord.
alikuwa amemjua Bwana.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
Praise ye the Lord.
Amen.
Msifuni Bwana enyi.
Amina.
He had tasted of his faithfulness.
Alikuwa amekwisha uonja uzuri wake, uaminifu wake, samahani.
He has seen. He had seen his mercies.
Alikuwa amekwisha ziona fadhili zake.
He had partook of the goodness of the Lord.
Alikuwa amekwisha shiriki wema wa Bwana.
Praise God.
Sifuni Bwana.
And even said, come to those who have not tasted, come and taste and see that the Lord is good.
Na hata angewaita waliokuwa mbali na kuwaambia, njooni muonje na mjue kwamba Bwana ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
I wish I had a technician. Thank God I know everything.
Ningependa kama ningekuwa na mhandisi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ninajua kila kitu. Fundi wa mitambo kama angekuwepo.
I used to do this long time ago. I'm back. David said to those who had not tasted the goodness of the Lord.
Wanasema kwamba Daudi aliwaambia wale ambao walikuwa hawajaonja na kujua uzuri wa Bwana.
He said, come and taste and see.
Akawaambia, njooni muonje na muone.
Amen.
Amina.
That the Lord is good.
Ya kwamba Bwana ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
The God That was with David
Mungu aliyekuwa na Daudi
is the same God that is with us this morning.
ni Mungu huyo huyo aliye pamoja nasi asubuhi ya leo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't seem to believe me.
Ni kana kwamba hamniamini.
Welcome to the Church of Jesus Christ.
Karibuni kwa kanisa la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the Lord God of David the prophet.
Huyu ndiye Bwana Mungu wa Daudi nabii,
He's called the God of the holy prophets.
naye anaitwa Mungu wa manabii watakatifu.
Praise ye the Lord.
Sifuni Bwana enyi.
This God that was with David is the God that is with us today.
Huyu Mungu ambaye alikuwepo na Daudi ndiye Mungu aliye nasi siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
David said, I have seen thy mercies.
Daudi akasema, nimeziona fadhili zako.
Amen. And your faithfulness reaches above the clouds.
Amina. Na uaminifu wako unafika hata juu kwenye mawingu.
Amen. They are so high,
Amina. Uaminifu wako uko juu sana,
it cannot be measured by human beings.
kamwe haiwezi pimwa na wanadamu.
And God is truly faithful to his children.
Na hakika Mungu ni mwaminifu kwa watoto wake.
If you are going to be holy,
Ikiwa wewe utakuwa mtakatifu, ikiwa wewe utampenda Yesu, ikiwa wewe utazishika amri zake,
if you are going to love Jesus, if you are going to keep his commandments, God then shall give you his mercies,
Mungu basi atakupa fadhili zake
like he gave to David the king.
jinsi alivyompa Daudi mfalme.
God shall be faithful to them that know him.
Mungu atakuwa mwaminifu kwa wale ambao wanamjua.
His loving kindness shall be upon his children.
Wema wake utakuwa juu ya watoto wake.
This morning I am excited because it's a great day.
Asubuhi ya leo ninafurahi kwa sababu ni siku kuu.
It's a miracle, it's a blessing for me to be alive today in the Sabbath day
Huu ni muujiza, hii ni ajabu kwamba mimi niko hai na baraka kuwa hai siku ya leo, siku ya Sabato,
and to be present in the house of the Lord
na kuwepo katika nyumba ya Bwana
so that I can continue to serve him.
ili niweze kuendelea kumtumikia.
That's why I welcome you to the presence of God today.
Hivyo basi naweza kuwakaribisha katika uwepo wa Mungu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I want you to come alive in your ears
Nataka muwe hai katika masikio yenu
that you may be able to hear what the Lord is speaking to the church.
ili muweze kuyasikia yale ambayo Bwana anayanenea kanisa.
God is shaking the worldly religions
Mungu anatikisa ulimwengu wa kidini
because he wants to show himself as mighty and powerful.
kwa sababu anataka kujidhihirisha yeye kwamba ni mwenye nguvu na mwenye uwezo.
He wants to show for the glory
Yeye anataka kudhihirisha utukufu
that he has bestowed upon his church.
ambao ameuweka juu ya kanisa lake.
Amen.
Amina.
This is the church that the Lord is saying,
Hili ni hilo kanisa ambalo Bwana anasema
in the last days it shall be exalted above all.
ya kwamba katika siku za mwisho itainuliwa juu ya yote.
Hallelujah.
Haleluya.
We are about to shine.
Tuko karibu kung'aa.
The word of Isaiah is about to be fulfilled.
Neno la nabii Isaia karibu linatimizwa.
And you need to be alive to that fact.
Na wewe unafaa kuwa hai ukijua jambo hilo.
Amen.
Amina.
God is looking upon you.
Mungu anakutazama wewe.
Somebody say amen there.
Amen.
Mtu aseme amina hapo.
God is looking to see you arise
Amina.
Mungu anakutazamia wewe uweze kuinuka ili uweze kung'aa.
and that you may shine. I will arise.
Nitainuka.
Hallelujah.
Haleluya.
I will arise.
Nitainuka.
Amen.
Amina.
And I will shine.
Nami nitang'aa,
For the glory of the Lord is come upon us.
kwa sababu utukufu wa Bwana umenijilia.
As the thick darkness is coming upon the world.
Wakati giza totoro inaijia ulimwengu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. The glorious light is shining on us.
Haleluya. Nuru yenye utukufu inatung'aria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we should arise and shine.
Ndio sababu twafaa kuinuka na kung'aa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You've got no other business being on the earth.
Hauna kazi nyingine ya kuwepo ukiwepo hapa duniani.
Haven't you read in Ecclesiastes
Je, hukusoma katika Mhubiri
of what duty you as a man has or have?
ya kwamba jukumu lako ni lipi wewe kama mwanadamu?
Amen. I want us to read in that book.
Amina. Tusome katika Mhubiri.
Thank you, Lord.
Asante
That you can change thy thinking.
Ili uweze kubadilisha mawazo yako,
You can restructure yourself
ili uweze kujipanga sawa sawa,
so that you can realign your goals.
ili uweze kuyapanga malengo yako ipasavyo.
Everybody is trying to plan for the year,
Kila mtu anapanga mikakati ya mwaka huu,
but you cannot go far without Jesus.
lakini huwezi enda mbali bila ya Yesu.
But you would have said amen.
Ningalikuwa ninyi ningesema amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In chapter 12,
Katika kitabu cha Mhubiri mlango wake ni wa 12.
when you read in verse 1, the Bible says, Ecclesiastes,
Ukisoma Mhubiri, kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 12 mstari wake wa kwanza wasema,
just after Proverbs, which was after Psalms.
ukitoka kwa Zaburi unaenda kwa Methali, ukimaliza Methali ni Mhubiri.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Bwana.
It's almost in the middle of the Bible.
Karibu katikati ya Biblia.
Chapter 12, verse 1 says,
Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza wasema,
Remember now thy Creator in the days of thy youth.
mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Amen.
Amina.
Says what?
Inasema nini?
Remember thy Creator in the days of thy youth.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Amen.
Amina.
Many youth don't want to think about God.
Vijana wengi hawataki kufikiria kumhusu Mungu.
They want to plan their lives. They want to see their future.
Wanataka kupanga maisha yao, wanataka kuona vile siku zao za usoni zitakuwa.
But there is no future without God.
Lakini hakuna hizo siku za usoni bila Mungu.
You better have God that will order your steps, like the Bible says.
Afadhali uwe na huyu Mungu ambaye ataziamrisha hatua zako jinsi Biblia imetuambia.
Remember, David said in Psalms 34,
Kumbuka Daudi akasema katika Zaburi mlango wa 34,
he said, I have been young and now I am old.
akasema kwamba nalikuwa kijana na sasa mimi ni mzee.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And I've never seen the righteous forsaken.
Na wala sijai muona mwenye haki ameachwa.
Meaning God was with him throughout from the time he was a youth until now he was old.
Kumaanisha Mungu alikuwa pamoja naye wakati yeye alikuwa kijana hadi wakati alipokuwa mzee.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
That speaks of the faithfulness of the Lord.
Hiyo inanena ikionyesha uaminifu wa Bwana.
You know, you can be faithful to a man,
Unajua unaweza kuwa mwaminifu kwa mwanadamu,
but he may not be faithful to you.
lakini yawezekana kwamba yeye si mwaminifu kwako.
You can be faithful to an employer,
Unaweza kuwa mwaminifu kwa mwajiri wako.
amen, but he may not be faithful to you.
Amina. Lakini yawezekana kwamba yeye si mwaminifu kwako.
But there is one in heaven.
Lakini kuna mmoja kule mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When David is saying his faithfulness reaches the clouds.
Ambaye Daudi ametuambia kwamba uaminifu wake unafika mawinguni, unafika mbinguni.
Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, I'm telling you about the one that you can put your trust in him.
Ninakuelezea kumuhusu yule ambaye unaweza weka tumaini lako kwake.
Amen.
Amina.
You can trust him.
Unaweza mtegemea.
Hallelujah. You can be sure he will not leave you.
Haleluya. Unaweza kuwa na uhakika ya kwamba yeye kamwe hawezi kuacha.
You can be sure he shall be your advocate.
Uko na uhakika kwamba yeye atakuwa mtetezi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
In time of trouble, in time of hardship,
Wakati wa shida, wakati wa mambo magumu, wakati wa furaha,
in time of joy, in time of need.
wakati wa hitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Because everybody at certain time requires some help.
Kwa sababu kila mtu kwa wakati fulani anahitaji usaidizi, hata kama uko na pesa.
Even if you have money. Amen.
Amina.
Expectant mothers, when they're about to give birth, they remember the preacher.
Wanawake wajawazito wakati wa karibu kujifungua Huwakumbuka wahubiri, wanamkumbuka Mungu.
They remember God. Amen.
Amina, haleluya.
Hallelujah. When the bus is going very fast along Mai Mahiu,
Wakati basi inakimbia pale kwenye pale Mai Mahiu kwa kasi,
and the sharp corner there,
na kuna kona ambazo ni kali, na unapata kwamba dereva si makini.
and the driver is reckless, everybody, even sinners, will begin to say, "Oh Lord,
Kila mtu, hata watenda dhambi, wataanza kusema ewe Bwana, ewe Yesu.
oh Jesus." That means the soul knows
Hiyo inamaanisha kwamba nafsi inajua
there is one that can be a better driver.
ya kwamba kuna mmoja ambaye anaweza kuwa dereva bora zaidi.
There is one that can help us in this terrible situation.
Kuna mmoja ambaye anaweza kutusaidia katika hali hii mbovu.
Hallelujah.
Haleluya.
What are these so many activities happening here? Hakuna. So umeamka sahi. You are not listening. Praise the Lord.
Amen.
We just starting. Hallelujah.
Haleluya.
You sit down and listen also. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
There is one that can help me in this situation.
Kuna mmoja ambaye anaweza nisaidia katika hali hii.
Amen.
Amina.
At any time you will look for the Lord.
Na kwa wakati huo utamtafuta Bwana.
Even if you are not born again,
Hata kama haujaokoka,
you will call upon the Lord and say, "Oh Jesus."
utamuitia Bwana na kusema ewe Yesu.
Amen.
Amina.
Hata ukiteleza uanguke ugonge chini unasema, "Oh Lord."
Even when you slide and hit down, you call upon the Lord.
Amen. When you hear there is a landslide in Muranga,
Amina. Unaposikia kwamba
landslide,
kuna maporomoko ya ardhi hapa Muranga,
then you say, "Lord, let it not come to where I'm living."
alafu unaanza kusema ewe Bwana, maporomoko haya yasifike hapa ambapo naishi.
When there are floods, people will call upon God.
Wakati kuna mafuriko watu wanamuitia Bwana.
When there are droughts,
Wakati kuna kiangazi,
you can never say you don't need God anywhere.
kamwe hauwezi sema kwamba kuna wakati ambapo haumuhitaji Mungu.
When people turn against you in the village, at work,
Watu wakiinuka wawe kinyume na wewe kazini ama kijijini ama katika ploti,
in the plot, you begin to say, "I know there is one
unaanza kusema kwamba ninajua kuna mmoja ambaye hawezi kwenda kinyume na mimi.
who will not turn against me." Even if you have not been going to church, you begin to think about God.
Hata kama huko ukienda kanisani unaanza kutafakari kumuhusu Mungu.
David said, "I have been young,
Daudi akasema ya kwamba nalikuwa mchanga na sasa mimi ni mzee,
now I am old, and I've never seen the righteous begging bread nor forsaken."
na wala sijamwona mwenye haki ameachwa wala akiomba mkate.
Amen.
Amina.
Throughout the times he was young, all through until he was old.
Nyakati hizo zote alipokuwa kijana mchanga hata alipofikia kuwa mzee.
Amen.
Amina.
God was with him.
Mungu alikuwa pamoja naye
When he was taking care of his father's sheep,
alipokuwa akiwachunga kondoo wa baba yake.
he saw God.
Yeye alimuona Mungu.
Amen. He took hold of the bear.
Amina. Yeye alimshika yule dubu, akamshika hata na simba
He took hold of the lion who wanted to take the sheep, the lambs,
ambao walikuwa wanataka kuwachukua wanakondoo,
and deliver the sheep and the lambs from the jaws of a lion
na akawakomboa kondoo na wana kondoo katika midomo ya simba na kutoka katika mikono ya dubu.
and from the hands of the bear. There is a time you will face a lion in your life.
Kuna wakati ambapo utakabiliana na simba maishani mwako.
Praise God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he wants to devour you.
Na huyo simba atataka kukumaliza, atataka kukumaliza,
He wants to finish you. But Jesus Christ will show up.
lakini Yesu Kristu ataonekana.
He will give you the strength.
Yeye atakupa nguvu, yeye atakukomboa.
He will deliver you. A bear may come along the way.
Dubu pia anaweza kuja safarini.
Amen. But if you are a sinner, whom shall you call upon?
Amina. Lakini ikiwa wewe ni mtenda dhambi, utamuitia nani?
If you don't love the Lord, what shall you do?
Ikiwa wewe haupendi Bwana, utafanya nini?
If his faithfulness is not in you, what shall you do?
Kama uaminifu wake hauko ndani yako, utafanya nini?
Amen.
Amina.
That's why it is expedient for each one of us.
Hiyo ndio sababu ni ya maana kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Amina.
God is calling on each one of you today
Mungu anamuitia kila mmoja wenu leo
that you turn your eyes on
Katika siku za ujana wako, kwa sababu ukianza sasa hivi,
Because if you begin right now, God's faithfulness you have read is going all the way to the clouds.
tumesoma kwamba uaminifu wa Mungu unaenda na ni mkubwa, unafika mawinguni.
It covers you, it protects you.
Itakufunika, itakuchunga.
You can trust in His faithfulness.
Unaweza kutumainia uaminifu wa Mungu.
But we know when you are driving very fast, you should have a good car.
Wakati unakimbia kwa kasi, unafaa kuwa na gari nzuri.
Or even if it's not fast,
Ama hata si lazima iwe kwamba unakimbia, unafaa kuwa na gari nzuri.
you should have brakes, nice brakes.
Unafaa kuwa na
Even if it's a motorbike, because if a cow comes along the road, you need to stop.
vidhibiti mwendo, hata kama ni pikipiki, kwa sababu gari likija kwa ghafla utahitajika kusimama.
If a cow or something like that,
Ikiwa kwa mfano, samahani, ng'ombe akitokea njiani kwa ghafla ama mtoto, utahitajika kusimama.
or even a child, you need to stop. That's why cars and all motorbikes have brakes.
Hiyo ndio sababu gari, pikipiki ziko na kidhibiti kasi.
But if your brakes are not working,
Lakini kama brakes zako hazifanyi kazi, utajaribu kukanyaga ili isimame, lakini haitasimama.
you will try to stop and you cannot stop. So what will happen?
Ni kipi basi ambacho kitatukia?
You will either kill that boy
Utapata umemgonga na kumuua huyo mvulana,
and maybe even kill yourself.
na pengine pia wewe ukufe katika ajali hiyo, ama utagonga ng'ombe
Or you will hit the cow and damage your cow, your car.
na uweze gari yako ipate kuumia ama kubondeka.
Amen. You can also be injured.
Unaweza pata kwamba una majeraha.
That is what happens when you are walking on the earth without Jesus.
Hicho ndicho ambacho hufanyika ukitembea duniani bila Yesu.
You will meet situations,
Utakabiliana na hali, lakini je, ni nani atakusaidia?
but who will help you? Who is the controller?
Ni nani ambaye anadhibiti mambo?
Yes? Amen. Who is the controller? That way he can show you where to stop, where to continue.
Ni nani anadhibiti mambo yako, anakuonyesha ni wapi pa kusimama, ni wapi pa kuendelea,
When should you move fast? When should you move slowly?
alafu anakuelekeza wakati gani unafaa kwenda kwa kasi, wakati gani unafaa kwenda polepole.
That's why you need God.
Hiyo ndio sababu unamhitaji Mungu.
And Jesus said, I will not leave you comfortless.
Na Yesu akasema kwamba sitawaacha bila ya mfariji.
He said, I will give you peace, not like the world gives.
Akasema nawapeni amani, lakini si jinsi ulimwengu upeanavyo.
Jesus knew we need peace.
Yesu alijua kwamba tunahitaji amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He said, I will not leave you comfortless,
Akasema sitawaacha bila mfariji,
but I will send you the Comforter.
bali nitawatumia mfariji.
Praise God. Jesus also knew we need a comforter.
Yesu pia alijua tunahitaji mfariji.
There's a time you cry and you need somebody to comfort you.
Kuna wakati unapolia na unahitaji mtu akufariji.
Amen.
Amina.
You will not need to put on social media because the Holy Ghost is not in the social media.
Hautahitaji kuweka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko kwenye hiyo mitandao ya kijamii.
Amen. You just need to go to a corner and pray, and the Lord's comfort shall come upon you by the Holy Ghost.
Amina. Utahitaji kwenda pembeni na kuomba, alafu Mungu kwa faraja yake atakujia kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
First, the Bible says in the book of James,
Kwa sababu Biblia yasema katika Yakobo,
in chapter 5 of James, verse 11,
Yakobo 5 mstari wake ni wa 11.
he said, there is any among you sad or sorrowful?
Anauliza kwamba je, kuna kati yenu ambaye ana huzuni?
Bible says, let him pray.
Biblia inasema kwamba naombe.
Amen.
Amina.
Because when you pray,
Kwa sababu unapoomba,
as it is written in Romans chapter 8, verse 26,
kama jinsi ilivyoandikwa katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 26, kwamba Roho wa Bwana, amina,
the Spirit of the Lord, amen, will be able to utter within you
ya kwamba Roho wa Bwana ataweza kunena ndani yako
and make intercession
na apate kufanya maombezi
in the groanings that you even cannot speak.
kwa kuugua ambako hauwezi kutamka.
He shall present before the Father.
Yeye atawakilisha mbele ya Baba.
Amen.
Amina.
All that Is in secret shall see and hear.
Na Baba aliye sirini atasikia na ataona.
Amen.
Amina.
And he shall send his comfort unto you.
Naye atatuma faraja yake kwako.
Remember you thy Creator in the days of thy youth.
Basi mkumbukeni ninyi muumba wenu katika siku zenu za ujana.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Because if you start now, you will never fail.
Kwa sababu ukianza saa hizi kamwe hautashindwa.
Amen.
Amina.
When the evil days come not, nor the years draw nigh, when you shall say, I have no pleasure in them.
Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
There is a time that it will reach.
Kuna wakati itafika.
Bible says evil days shall come.
Biblia inasema kwamba nyakati za uovu zitakuja.
Many years shall come. Years.
Siku nyingi zitakuja.
Many years. Years. Miaka.
Samahani, miaka mingi itakuja.
Amen.
Amina.
When you will say, I have no pleasure in this.
Ambapo utasema kwamba sina furaha katika hili.
Right now, you can enjoy serving the Lord.
Sasa hivi unaweza kufurahia kumtumikia Bwana.
Amen.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Let us listen to this word. It's good for you.
Tulisikize neno hili, ni nzuri kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
Amen.
Amina.
There are times that will come ahead. Maybe you are very old.
Kuna nyakati ambazo zitakuja hapo mbeleni, yawezekana utakuwa umezeeka sana.
I remember trying to preach to my grandfather.
Nakumbuka nilipokuwa nikijaribu kumhubiria babu yangu,
And he was just smiling and laughing at us. We were two boys.
na alikuwa anacheka tu akitabasamu akitutazama, tulikuwa vijana wawili.
I don't know what he was thinking. I don't know, really. I don't know.
Sijui ni kipi ambacho alikuwa anawaza, sijui.
But I'm sure there are years when you reach, you don't see any pleasure in anything, not even serving God.
Lakini nadhani kwamba kuna miaka ambayo ikifika hauoni furaha yote ya kufanya lolote, hata kumtumikia Mungu.
And that's dangerous because when you leave this world without God, then you are going to another place.
Na hiyo ni ya hatari sana, kwa sababu ukitoka ulimwenguni huku bila Mungu,
Yes, what happens? Praise God.
sifuni Bwana, wewe utajipata mahali pengine pabaya.
Then you'll end up in the wrong place. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But if you start to walk with Jesus now,
Lakini ukianza kutembea na Yesu sasa hivi,
you will see his mercies.
wewe utaziona huruma zake.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Are you listening, yes? Amen.
Amina.
You will see his mercies.
Utaziona huruma na fadhili zake.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
You will encounter his faithfulness
Wewe utauona uaminifu wake
and you'll never leave him.
na kamwe hautamuacha,
Because you know, on such a day, he helped me like this.
kwa sababu utakuwa unakumbuka kwamba siku fulani Mungu alinisaidia hivi.
Amen.
Amina.
Last year, somewhere, I saw God helping me like this.
Mwaka uliopita mahali niliona Mungu akinisaidia hivi.
You will continually ascribe greatness to the Lord.
Siku zote wewe utampatia Mungu ukuu wake.
Amen.
Amina.
That's why this preacher was saying,
Hiyo ndio sababu andiko hili lilikuwa linasema. Hiyo ndio sababu huyu mhubiri alikuwa anasema
do it now before the evil days come.
ya kwamba fanya hivyo sasa hivi kabla ya siku ovu zije.
Amen.
Amina.
Evil days are coming right now upon the world.
Siku za uovu zinakuja sasa juu ya dunia,
And iniquity is increasing in the land.
na maovu yanaongezeka juu ya nchi,
And the love of God in the hearts of the people is waxing cold.
na upendo wa Mungu katika mioyo ya watu unafifia.
People are misusing and using the name of the Lord wrongly,
Watu wanatumia vibaya jina la Bwana
making it difficult sometimes to preach about God.
na kufanya hata iwe ngumu wakati mwingine kuhubiri kumuhusu Mungu,
Because people look at you like others.
kwa sababu watu watakutazama kama wale wengine.
But there's a promise in the prophets
Lakini kuna ahadi katika manabii Kulihusu kanisa lake.
concerning his church. God will elevate his church differently,
Mungu ataliinua kanisa lake kwa ukuu katika njia tofauti,
in a different manner. And everyone else will see the difference.
na kila mtu mwingine atauona ule utofauti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la Bwana.
Let us read verse 13 now.
Tusome mstari wa 13 sasa.
Let us hear the conclusion of the whole matter in verse 13 of Ecclesiastes 12.
Mhubiri mlango wa 12 mstari wa 13 yasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote.
Let us hear the conclusion of the whole matter.
Basi tusikilize jumla ya mambo yote.
Fear God
Mche Mungu
and keep his commandments.
nawe uzishike amri zake,
For this is the whole duty of man.
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
For God shall bring every work into judgment
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
with every secret thing,
na siri,
whether it be good or whether it be evil.
pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
As you live, this is thy duty.
Unapoishi, hili ndilo jukumu lako.
Where you work, you have what is called a delegation of duties, maybe,
Mahali unafanya kazi, kuna kazi, mpangilio wa kazi
that you have been given to do.
ambao umepatiwa kufanya.
But employers also are very tricky. Sometimes they say, and any other. They normally add the last clause.
Lakini waajiri wa kazi wakati mwingine wanakuwa wajanja, wanakupatia maelekezo ya kazi ambazo utafanya, na wakati mwingine wanaandika pale chini na kazi zingine zozote zile ambazo utapatiwa.
Yeah, and any other duties that may be assigned to you from time to time.
Alafu wanakuambia na kazi zingine ambazo utapatiwa wakati tofauti tofauti.
So there are duties which are not written, but they can be given to you by your employer.
Utapata kwamba kuna kazi ambazo umepatiwa lakini hazikuwa zimeandikwa katika orodha ya kazi zako.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But God has nothing like that.
Lakini Mungu hana kitu kama hicho.
He has given you the whole duty. He says, this is everything.
Amekupa jukumu lako lote. Imeandikwa kwamba hii ndio jumla ya mambo yote.
And it's only two.
Na jukumu lako ama majukumu ni mawili peke yake.
That which you should do on earth, there are only two things.
Mambo ambayo unafaa kufanya hapa duniani ni mambo mawili: kumwogopa Mungu.
To fear God. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Somebody say, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mtu aseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Somebody say, hallelujah.
Hallelujah.
Mtu aseme haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
To fear God.
Kumwogopa Mungu.
And number two is to keep his commandments.
Na ya pili kuzishika amri zake.
And that is what people also don't do, though they go to church.
Hiyo ndio ambayo pia watu hawafanyi ingawaje wanaenda kanisani.
But the duty of a man, as the preacher guides here, is fear the Lord.
Lakini jukumu la mwanadamu, jinsi ambavyo mhubiri ametuelekeza hapa, ni kumwogopa Mungu.
Amen.
Amina.
And to keep his commandments.
Na kuzishika amri zake.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
If you then say that we don't keep the law or the commandments, then you are removing the duty that you should be doing.
Basi mkisema kwamba hamtunzi sheria, mnaondoa mojawapo ya majukumu ambayo Mungu alipeana.
Because the commandments is also part of the law of God.
Kwa sababu amri ni mojawapo ya sheria. Ni sehemu ya sheria. Samahani.
Of God.
Amri ni sehemu ya sheria ya Mungu.
Amen.
Amina.
The Ten Commandments of God is part of the law of God.
Zile sheria 10 ni sehemu ya sheria za Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And it is given to us as a duty.
Na tumepewa ikiwa ni jukumu.
Praise the Lord.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So when the day of the Lord shall come.
Hivyo basi siku ya Bwana itakapofika,
Says God will bring every work into judgment.
akasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Every work.
Kila kazi.
So the man works.
Hivyo basi mwanadamu hufanya kazi,
But some work in secret,
wengine hufanya kazi sirini,
some work in openness.
wengine hufanya kazi kwa uwazi.
It's all work and God sees all.
Yote ni kazi na Mungu anaona yote.
Amen.
Amina.
And the Bible says God will bring to judgment.
Na Biblia imetuambia kwamba Mungu ataleta hukumuni.
Praise the Lord.
Amina.
Everything, even the secret ones.
Kazi zote hata zile za siri.
But if you are fearing God and keeping His commandments, then you will be clean and white in the presence of the Lord.
Lakini kama wewe unatunza sheria za Mungu na unamwogopa Mungu, wewe utakuwa msafi na mtakatifu mbele za Mungu.
Amen.
Amina.
This then will bring God's mercies on you.
Hii basi itazileta zile rehema za Mungu juu yako.
This then will bring His mercies upon you.
Hii italeta huruma za Mungu juu yako.
And His faithfulness will be reaching the clouds for you as a soul.
Na uaminifu wake utakuwa unafika mawinguni juu yako wewe kama nafsi.
You will not walk along the way, maybe when you are 35 or whatever, then you try to ask God to help you, then He's not faithful. No.
Hautatembea alafu kwa mfano ukifika miaka 35 umuulize Mungu akusaidie alafu hata kusaidia. Hapana.
He is trusted in every minute, in every hour. Praise the Lord.
Mungu ni mwaminifu, anaaminika katika kila dakika na katika kila saa.
In every situation.
Na anaaminika pia katika kila hali.
As long as you are fulfilling thy duty also,
Mradi pia wewe unatimiza majukumu yako, Mungu pia atafanya upande wake.
He will do also His own. Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu mwenye enzi.
And through the years, David saw the Lord.
Na katika miaka hiyo yote Daudi alimuona Bwana.
He had a testimony.
Yeye alikuwa na ushuhuda.
Brothers and sisters, your life should be a testimony.
Ndugu na dada, maisha yenu yanafaa kuwa ushuhuda.
For David, when he appeared before Goliath,
Kwa sababu Daudi aliposimama mbele ya Goliathi, Biblia inasema kwamba alikuwa na ushuhuda.
Bible says he had a testimony. When you have no testimony, you can hardly overcome.
Wakati hauna ushuhuda ni vigumu kwako wewe kushinda, kwa sababu
Because you have nothing to hold on.